Kwa hiyo huu ndio ushauri wangu kwako, na wakati kama huu ambapo unakuwa umetulia, jitahidi sana kutambua majira ambayo unaishi ndani yake, kwa sababu watu wengi wamejikuta wakiumia sana kwa kutoyajua majira ambayo wanaishi ndani yake. Watu wengi wamejikuta wakiwa nje ya muda ambao walitakiwa kufanya vitu vya muhimu kwenye maisha yao, na wengine wamejikuta wakikurupuka kufanya vitu ambavyo hakutaka kuifanya kwa wakati huo, na wengine wamejikuta wakifanya vitu kwa jinsi isivyotakiwa kwa sababu ama umewahi ama umechelewa kufanya hivyo vitu. Watu wengi wamejikuta katika majira ambapo walitakiwa kwamba ndio wangekuwa shaoa ama kuolewa, lakini hayo majira yaishapita ama hayajakaribia, lakini umeyakurupukia. Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho kitakusaidia kwenye ulimwengu ni kujua majira sahihi ya kila ambacho unatakiwa ufanye, ni kujua majira sahihi ya kila kusudi ambalo unatakiwa utimize, na itakusaidia sana kutembea vizuri kwenye maisha yako. Itakusaidia sana kufikia ndoto zako ambazo Mungu ametia ndani yako. Kwa hiyo kuyatambua majira ni swala la kwanza kabisa kulipa kipaumbele linapokuja swala la kufikia ndoto zako au swala la kufanya yale unayotaka kufanya. Kwa hiyo usikurupuke ukafikiri umechelewa, wala usilale ukawa mvivu ukafikiri bado muda upo wa kutosha. Ninavyoongea hivi, kuna watu wengi wamejikuta kwenye maumivu ya kutosha. Kuna watu wakati wakiwa na ujana, wakiwa vizuri, wakiwa mabinti wazuri, miaka 18, 20, wameutumia huo muda kucheza, kudanga na kufanya mambo ya ajabu. Lakini wakati unapokuja, wakati ambao ndio wakati sahihi wa kuolewa, wamejikuta sasa ndio wanalia, ndio wanaumia. Ule ndio ulikuwa wakati sahihi, lakini ule wakati waliuchezea sana. Na ule muda ambao majira yashapita, ndio wanakuja kugundua kwamba tulichezea majira. Ni wakati ule ambapo wangetakiwa kuwa na adabu, wakawa na sura, wakawa kioo cha jamii, wakawa sura njema juu ya macho ya kila mwanaume ambaye ni muoaji. Lakini wakati huo waliwaharibu sana, wakacheza maisha. Kwa kila mmoja sasa hivi anaona ni wahuni, ni walaghai, hawafai. Kwa ni vyema na ni kitu kizuri sana kuyajua majira ambayo unaishi ndani yake. Kuna watu ambao wamejikuta wakilia katika umaskini, si kwa sababu walikuwa ni wavivu sana, ila hawakutambua kutenda kazi katika majira yaliyotakiwa, ama waliwahi sana wakakurupukia kitu kisichopaswa ama ambacho hakiko katika kusudi, ama wakajikuta wakifanya vitu kabla ya muda wenyewe, ama wakakuta wakifanya vitu nje ya muda, maana muda ushapita, alafu mtu ndiye anataka afanye kitu ambacho anafikiri kitamfikisha kwenye kusudi la maisha yake. Kwa hiyo kutambua majira ya kufanya kila kitu unachotakiwa kukifanya ni kitu sahihi sana na ni hekima itakayokusaidia. Mungu akubariki sana.